Shirika la ndege la Qatar limetangaza kusitisha safari zake za kuelekea Sudan kutokana na kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum. Shirika la habari la Qatar lilisema Jumapili. Mapigano yalizuka siku ya Jumamosi kati ya vikosi vinavyomuunga mkono Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, mkuu wa baraza la utawala la mpito la Sudan, na kikosi cha wanamgambo cha RSF kinachoongozwa na General Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana kama Hemedti, ambaye ni naibu mkuu wa baraza hilo. Wanajeshi wa RSF walidai kuwa wanadhibiti uwanja wa ndege wa kimataifa Khartoum na mitambo mingine muhimu ambayo mapigano yalizuka usiku kucha. Mapigano hayo yamezuka katika mji mkuu Khartoum na kwingineko nchini humo. Ni matokeo ya moja kwa moja ya mvutano mkali wa madaraka ndani ya uongozi wa kijeshi wa Sudani. Tangu mapinduzi ya Oktoba 2021, nchi imekuwa ikiendeshwa na baraza la majenerali na kuwa wanajeshi wawili katikati mwa mzozo huo. Hii ni Nia Media. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media tena na tena. Usahau kusubscribe, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.